Katika kutekeleza kile kinachoonyesha kuunga mkono agizo la Rais Dr. John Pombe Magufuli la kufanya usafi, mamia wakazi wa mkoa wa Mwanza leo wameungana kutekeleza agizo hilo ikiwa ni sehemu ya maadhimisho ya miaka 54 ya uhuru wa Tanganyika ili kudhibiti ugonjwa wa kipindupindu. Utekelezaji huo utakaokuwa ukifanyika kila Jumamosi. Ombaomba wa katikati ya jiji la Mwanza nao hawakusalimika kutokana na kile kinachoelezwa kuwa nao ni chanzo cha ugonjwa huo uliosababisha watu 631 mkoani Mwanza kuugua kipindupindu na wengine 19 kupoteza maisha. Taarifa zaidi anayo Henry Kavirondo kutoka huko Mwanza.
Shughuli za kiuchumi mkoani Mwanza zimesimama kwa muda, huku barabara zote za katikati ya jiji zikiwa nyeupe, ambapo madereva na abiria wa daladala wakikutana na misukosuko ya kushushwa na wananchi ndani ya magari ili kuunga mkono zoezi la kufanya usafi. Katika zoezi hilo, Watanzania kwa makundi yote wameungana kufanya usafi ili kudhibiti magonjwa ya kuhara ikiwemo kipindupindu ambacho hadi sasa tayari kimeshasababisha vifo mkoani Mwanza, huku watu saba wilayani Ilemela wakiugua ugonjwa huo.
Wako wenzetu ambao wanaishi kwenye mazingira magumu, wakati wa jioni utawakuta sana kwenye maeneo haya, na wakati mwingine wanachangia sana katika uchafu mbalimbali katika maeneo mbalimbali. Yako maeneo ambayo yalikuwa yametengwa, yako maeneo ambapo walikuwa wamewekwa watu hapo. Tunaomba tufanye operation maalum wa kuwasaidia hawa warudi kwenye maeneo yao ya awali ambapo walikuwa wakikaa.
Kabla ya zoezi hilo, wamiliki wa baa walikuwa wakitajwa kuwa chanzo cha uchafu kwa kutiririsha vinyesi ndani ya mto Mirongo, lakini baada ya agizo la kufanya usafi, kwa sasa hali ya mkondo huo inaridhisha kimazingira.
Usafi ni bora, kama afya nzuri inaweza kufanya kazi yoyote. Kwa nafurahi kuliko kujenga hospitali huo usafi.
Kila mtu anapoishi ndani kwake, nyumbani kwake, sehemu ya biashara, eneo lolote aweze kufanya usafi, kwa sababu ni faida yetu sisi, tusubiri mpaka mwisho rais aseme.
Ingawa zoezi hilo limefanyika kwa ufanisi mkubwa mkoani Mwanza, lakini vitimbi havikukosekana, ambapo kitimbi cha kwanza ni pale mamalishe walipolazimika kutelekeza vyakula vyao vikiwa jikoni baada ya mkuu wa mkoa wa Mwanza Magesa Mulongo kuanza kuwakagua.
Tumetoa wiki moja lile soko lifanyie usafi wa kina, wote wanaoshiriki mle ndani wahakikishe kwamba wamepangana vizuri.
Henry Kavirondo, Channel 10, Mwanza.
Shukrani Henry Kavirondo kwa taarifa hiyo. Na wafanyakazi wa kampuni ya Superdoll nao wameungana na wananchi wengine katika zoezi la usafi wa mazingira ikiwa ni mwitikio wa agizo la Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli la kufanya usafi. Wakizungumza na Channel 10, wafanyakazi hao wamesema zoezi hilo ni muhimu katika kuweka mazingira katika hali ya usafi na kutaka liwe la kudumu ili kukabiliana na mlipuko wa magonjwa ikiwemo ugonjwa hatari wa kipindupindu.
Uamuzi wa kufanya usafi katika sikukuu hizi ni uamuzi mzuri sana ambao Mheshimiwa Rais ameufikia, kutokana na kwamba mazingira yetu kwa ujumla si mazuri na ndio maana tunapata magonjwa ya kipindupindu. Sisi kama Superdoll usafi ni jadi yetu, lakini siku ya leo tunamsapoti mheshimiwa na kuhakikisha tunaweka mazingira yetu safi zaidi.
Kimsingi ni jambo jema sana na jambo zuri na jambo ambalo linatia moyo katika wananchi wetu hapa Tanzania, na vile vile tunamshukuru Mheshimiwa Magufuli kuweza kuleta hii kitu ambacho ni kizuri na salama, kwa sababu uhuru ilikuwa ni kipindi cha nyuma. Sasa hivi uhuru umekuwa ni kazi, kwa maana uhuru na usafi.